Kwa hiyo tunao wajibu Waislamu na sisi kama wazazi, kama walezi, kuendelea kurudisha hadhi ya nchi yetu na utambulisho wetu ili kuyarudia yale malezi ambayo tulikuwa nayo zamani, mila zetu, silka zetu na utamaduni wetu. Asitokee mtu kwa namna moja ama nyingine akaharibu hayo. Manake ukiharibu hayo utakuwa umeiharibu Zanzibar na umeharibu Uislamu wetu. Harakati hizi za kuwashirikisha vijana wetu katika mashindano ya Qur-an zina mchango mkubwa kuwajenga kimaadili kwa kuwalea kiroho na kitabia. Pia inawasaidia kujitenga na vitendo viovu kutokana na kutumia muda mwingi wa kujiandaa na baadaye kushiriki katika mashindano haya. Bila shaka sote tunafahamu kuwa mwenye kushikamana na Qur-an ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na haya tumeelezwa na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad pale aliposema wenye kushikamana na Qur-an ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni wateule wake. Serikali itaendelea kuunga mkono harakati hizi ambazo dhamira yake ni kuisaidia jamii katika kuendeleza dini yetu ya Kiislamu na kuimarisha maadili mema ambayo ni nguzo kwa jamii katika kudumisha amani na umoja wetu tulionao. Aidha, niwaombe sana wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kutoa michango ya pamoja na kudhamini mashindano haya.
Sisi lengo letu, sisi tunafahamu yapo mashindano mengi yanafanyika hapa Zanzibar ya namna hii. Lengo letu sio kuyafanya yale, kuyadogosha yawe madogo, hapana. Lengo letu ni kuya compliment yale madogo ili na yenyewe tushirikiane pamoja tulifanye jambo hili liwe la kwetu, la kitaifa, moja kubwa la kitaifa. Kwa hiyo mashindano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yatashirikisha kwa ukaribu watu ambao tayari hapa Zanzibar wanaandaa haya mashindano na yamekaa kwa muda mrefu na yanaheshimika. Wale waandaaji wa hayo mashindano tunashirikiana nao na upo mkakati wa kuhakikisha kwenye jambo hili mchango wao unaonekana.
Sisi tukishughulikia Qur'ani kwa kuihifadhisha watoto wetu, makongamano kama haya katokezea kama hivi hafla inayohusu dini, wallahi tutapata baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard.
Na waomba wafanyabiashara, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tusipandishe bei za sukari wala mchele wala mafuta wala chochote. Kile utakachokipandisha ukaona faida si faida, ni maradhi.